Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Viongozi wa nchi wanachama wa NATO washerehekea miaka 70 ya kuzaliwa kwake hapo Uingereza, huku migogoro baina ya nchi zikiwa bado hazijatatulika. Utabiri wa hali ya hewa waonyesha kuwepo hatari ya kimbunga eneo la Afrika Mashariki, na hofu ni kuwa Alhamis hali huenda ikawa mbaya zaidi, hasa Somalia. Licha kuwa taifa dogo Ulaya, Estonia yafanya vyema katika ustadi wa vijana wa miaka 15 wa kusoma vitabu, sayansi na hisabati.
Na katika mchezo usiku huu, ligi kuu ya England ya riniba tena huku kukiwa na mechi mbili. Mabingwa watetezi Manchester City watashuka uwanjani dhidi ya Burnley wakitarajia kupunguza tofauti za alama kati yao na viongozi wa sasa katika EPL.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Migogoro baina ya nchi wanachama wa NATO inatishia kuzigubika sherehe za kuadhimisha kuzaliwa kwake miaka 70 iliyopita. Rais Trump ameyalenga matamshi ya hivi majuzi yaliyotolewa na rais mwenzake wa Ufaransa Emmanuel Macron kuhusu NATO kuwa imekufa kabisa. Rais Erdogan wa Uturuki naye pia amefichua migawanyiko katika umoja huo wa NATO. Viongozi wa NATO sasa wanatakiwa kuweka tofauti zao kando, huku wakikusanya hapo Uingereza kusherehekea miaka hiyo 70. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
NATO inabidi ifanye sherehe. Umoja huo wa kujihami wa kijeshi ulianzishwa miaka 70 iliyopita katika mwaka 1949. Uliongozwa na kugharamiwa zaidi na Marekani. NATO ilikiaga kitisho cha vita baridi kwanza kutoka kwa Joseph Stalin na ulitimiza madhumuni yake ukiendelea kuwepo ambapo ukomunisti wa Sovieti ulisambaratika.
NATO ni umoja wa kujihami uliofanikiwa sana katika historia kwa sababu tumeweza kubadilika wakati ambapo dunia inabadilika. Na hivyo ndivyo tunavyofanya sasa tena. Na ukweli ni kwamba tunafanya mengi zaidi sasa katika umoja huu kuliko tulivyofanya kwa miongo mingi.
Lakini NATO ya leo pia inaonekana kama familia inayopigana yenyewe. Rais Trump, ambaye wakati mmoja aliita NATO ya kizamani, sasa anaiongoza NATO akimgeukia Rais Macron wa Ufaransa, ambaye amemlaumu Trump kwa ukosefu wa kuangalia mbele na anaita NATO imekufa kabisa.
When you make a statement like that, that is a very, very, very nasty statement to essentially 28, including them, 28 countries.
Ukitoa taarifa namna hiyo, hiyo ni taarifa mbaya sana kwa nchi 28, kimsingi ikiwa ni pamoja na Ufaransa yenyewe. Nafikiri kwamba una kiwango kikubwa cha ukosefu wa ajira nchini Ufaransa.
I think that you have a very high unemployment rate in France.
Ufaransa haifanyi vizuri kiuchumi hata kidogo.
France is not doing well economically at all.
Lakini hatua yake ya kijeshi iliyochukuliwa na mshirika wa NATO Uturuki nchini Syria, ambapo inaleta kitisho kikubwa zaidi mara moja kwa umoja wa NATO. Rais wa Uturuki Erdogan alikasirishwa. NATO haisaidii kwa 100%. Sasa anatishia kuizuia mipango ya washirika ya kuimarisha ulinzi wa pamoja wa nchi za Baltic dhidi ya Urusi.
We have tremendous spirit as it pertains to NATO.
Tuna moyo mkubwa kutokana na NATO, ningesema pengine isipokuwa nchi moja tu, na tutazungumza na nchi hiyo moja.
I would say except perhaps for one country. And we'll be talking to that one country. We'll see how it works out.
Tutaangalia jinsi inavyofikiria, na kwa kweli nchi hiyo moja ina mambo kadhaa, lakini mambo hayo ni mabaya kwa NATO.
Actually, the one country has a couple of points, but those points are very devastating to NATO. We'll find out about that in the next 2 days.
Tutajua hayo katika muda wa siku mbili zijazo.
Migawanyiko ya sasa ndani ya NATO ina hatari ya kuzamisha majadiliano muhimu ya vitisho vya siku za baadaye kwa umoja huo. Anga ni eneo linalofuatia kwa NATO kulinda dhidi ya uwezekano wa mashambulio ya mtandao kuzishambulia satelaiti ambazo ni muhimu kwa mifumo ya mawasiliano duniani. Malkia bila shaka atatumia ujuzi wake wa kidiplomasia ili kujaribu kuwaleta pamoja viongozi wa NATO waliogawanyika. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Ripoti mpya inaonyesha kwamba watu wa Afrika Kusini wanalipa pesa zaidi za data za simu za mkononi kuliko nchi nyingine yoyote barani Afrika. Tume ya mashindano ya Afrika Kusini imetoa wito kwa kampuni mbili kuu zenye kumiliki soko la simu zaidi, Vodacom na MTN, kupunguza bei haraka baina ya asilimia 30 hadi 50. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un amehudhuria sherehe ya ufunguzi wa kukamilika kwa mji mpya karibu na mpaka wa China. Shirika la taarifa la habari limesema mji wa Samjiyon uliojengwa na wanajeshi na maelfu ya wanafunzi una makumbusho ya harakati za mapinduzi na maelfu ya maghorofa. Shirika la kutetea haki za binadamu Human Rights Watch limesema Bangladesh inashindwa kuwapatia elimu ya maana kiasi cha watoto 400,000 wa jamii ya Warohingya waliokimbia kutoka nchi jirani ya Myanmar. Human Rights Watch linasema hakuna elimu halisi inayotolewa katika makambi ya wakimbizi na watoto hawaruhusiwi kuandikishwa katika shule nje ya makambi. Utabiri wa hali ya hewa unaonyesha kuwa kuna hatari ya kimbunga katika eneo la Afrika Mashariki na hofu ni kuwa Alhamis hali huenda ikawa mbaya. Eneo hasa linalotajwa ni Puntland, kaskazini mashariki mwa Somalia. Mvua kubwa zilionyesha Afrika Mashariki zimesababisha vifo vya zaidi ya watu 200 na kuwaacha watu milioni 1 bila makazi katika nchi za Sudan Kusini, Somalia, Ethiopia na Kenya. Kenya ndio imeathirika zaidi, huku shirika la misaada la Umoja Mataifa likitangaza msaada wa dola za Kimarekani milioni 3 kwa ajili ya kuwasaidia walioathirika. Hii hapa taarifa Emmanuel Gunza kutoka Nairobi.
Hiki ndicho Elizabeth alichosalia nacho kutoka kwa mwanawe. Imekuwa ni saa 6 sasa tangu alipomuona Anna aking'ang'ania maisha yake.
Nilimuona yeye na nguo zake akiwa anaenda. Ni yeye niliona na akiwa anaenda.
Alafu ulijaribu kumwokoa?
Si ndio hiyo nilijaribu kumuita Ana, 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 ndio nilijaribu kumpa hiyo kamuti ajitoe. Wapi? Hiyo maji ilifura kabisa, ikajaa juu ikampiga.
Na matumaini ya kumpata akiwa hai yanadidimia haraka.
Mama huyu ananieleza kwamba mtoto huyu Ann alikuwa akijaribu kumwokoa mtu mmoja ambaye alikuwa ameingia katika mto huu, na alipokuwa akijaribu kumwondoa akaweza kuanguka katika mto na mwili wake ukapelekwa na maji. Na kuanzia masaa ya asubuhi wamekuwa wakijaribu kutafuta mwili wake, lakini hadi kufikia sasa hawajapata usaidizi wowote katika kujaribu kutoa mwili katika mto huu ambao umefurika na maji.
Kwa miaka miwili sasa raia wa kijiji hiki hapa Rongai wametengwa. Daraja nzee liliondolewa awali na hili jipya bado halijamalizwa.
Who will be next? You remember this bridge?
Ni nani atakayefuatia? Daraja hili ndilo njia ya pekee ya watoto kupitia wakienda shule. Ni kwa nini waliondoa daraja hili na bado hawajakamilisha ile jipya hadi sasa? Tunalohitaji sasa na jambo linalofaa kwa kila mmoja ni warejeshe daraja la kwanza lililokuwa hapa.
And the best thing to the other people.
Na hata tunapotizama hili linafanyika. Hii ndiyo njia pekee ya kuvuka. Wakazi hapa wanasema kifo cha Anna sio cha pekee katika eneo hili. Wanadai kwamba watu 7 wamesombwa na maji na kufariki katika miaka miwili iliyopita.
Sijafurahi sana kwa sababu mtoto wangu nimesumbuka, nimemsomesha, alikuwa anaenda form 4, ni mtoto wa form 3. Sasa alikuwa kiongozi ya kesho. Ama ni mwalimu wa kesho. Kupoteza kitu kama hiyo kwa sababu ya kitu kidogo hii. Sasa tunaona ni uchungu sana. Inauma, hata watu wengi wanalia sana, wanasema kwa nini hii daraja ilitolewa hapa? Wangejenga hii ikiwa hapo, wakimaliza hii wafungue ndio wang'oe hiyo. Sasa unaona sisi tunalia.
Mvua zaidi imetabiriwa kunyesha nchini katika siku zijazo, na huduma za dharura zinasema ni wale waliopo katika maeneo maskini ambao wamo katika hatari kubwa zaidi. Emmanuel Igunza, BBC.
Hii ni BBC. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Migogoro baina ya nchi wanachama wa jumuiya ya kujihami NATO inatishia kuzigubika sherehe za kuadhimisha kuzaliwa kwa NATO miaka 70 iliyopita. Rais Trump ameyalenga matamshi ya hivi majuzi yaliyotolewa na rais mwenzake wa Ufaransa Emmanuel Macron kuhusu NATO kuwa imekufa kabisa. Utabiri wa hali ya hewa unaonyesha kuwa kuna hatari ya kimbunga katika eneo la Afrika Mashariki na hofu ni kuwa Alhamis hali huenda ikawa mbaya. Mvua kubwa zilionyesha Afrika Mashariki zimesababisha vifo vya zaidi ya watu 200 na kuacha watu bila makazi.
Takwimu zinaonyesha kuwa mwaka 2010 ndio ulikuwa wenye joto jingi zaidi kuwahi kutokea, huku shughuli nyingi za watu zikilaumiwa kwa ongezeko la viwango vya nyuzi joto. Takwimu hizo zimechapishwa katika mkutano kujadili suala la mabadiliko ya hali ya hewa mjini Madrid. Wajumbe wametoka nchi zaidi ya 200 kote duniani. Afrika Mashariki pia inawakilishwa na wajumbe kutoka nchi kadhaa. Tunaungana naye mdau wa mabadiliko ya hali ya hewa ambaye ni mjumbe kutoka Kenya na anahudhuria mkutano huo wa Madrid, Uhispania, Mithika Mwenda. Karibu sana Mithika. Mikutano hii tumekuwa tukiisikia mara nyingi, inakuwepo kila mwaka, lakini matatizo ni yale yale.
Asante, asante.
Kama sasa hivi Afrika Mashariki mafuriko ndo kama hivyo na athari ni kubwa.
Ukweli kabisa, ukweli. Na ndiposa katika mkutano na wanahabari katika ukumbi wa wanahabari leo, sisi kama mashirika ya kijamii yanayoleta watu kutoka asasi za kijamii, wale waathiriwa kama wale mliotaja katika hilo taarifa, ni kwamba mwaka nenda mwaka rudi tunakuwa na hizi mikutano na hazitatui lile janga la mabadiliko tabia nchi.
Mithika, kwa kifupi tu.
Unapoona yale yote
Naam. Kwa kifupi tu, wachafuzi wakubwa wa mazingira ni mataifa yaliyoendelea duniani, lakini pia hatari inakumba nchi ambazo zinaendelea.
yeah. Naam.
Nini sasa ufumbuzi?
Naam. Na hiyo ndio ile inaitwa contradiction ya hayo mazungumzo, kwa sababu tunajua shinda ile inatukumba, tunajua ni ile gesi ya carbon dioxide ile inaendelea kusababishwa na mataifa yaliyoendelea, lakini tunasema tuko na suluhu, tuko na answer, tuko na jibu, lakini hawataki kukubali. Kwa hivyo huo mikataba mingi tushaandika, lakini hatuwezi kutimiza hiyo mikataba.
Naam. Naam. Shukran sana. Huyo ni Mithika Mwenda. Bila shaka bado kuna mengi ya kuzungumzia kuhusiana na swala la hali ya hewa. Ni mjumbe kutoka Kenya. Shirika la kutetea haki za binadamu Amnesty International na mengine baadhi kutoka nchini Tanzania yamekosa uamuzi wa nchi hiyo kutaka kipengele kinachoruhusu raia wake na mashirika sio ya kiraia kuishtaki serikali katika Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu kiondolewe. Serikali ya Tanzania inasema imeomba itifaki ifanyiwe marekebisho kwa kuwa ina utata katika shughuli za kimahakama. Shirika la kutetea haki za binadamu linasema hatua hiyo inajaribu kukwepa uwajibikaji na kuongeza ukandamizaji ambao umelalamikiwa katika miaka ya karibuni. Baadhi ya mashirika yanayotetea haki nchini humo yanasema uamuzi huo utawanyima haki raia na mashirika yatakayohisi hayatendewi haki ndani ya nchi. Samia Wami ametuandalia taarifa ifuatayo.
Iwe ni migogoro ya ardhi au hukumu za kifo, mahakama hii imekuwa kimbilio la watu na hata mashirika binafsi ambayo kwa namna moja au nyingine yamekuwa hayajaridhishwa na mfumo wa haki hapa nchini. Lakini kwa sasa mlango huu umefungwa. Ninaye mwanaharakati hapa ambaye tayari wao wamepeleka kesi zao katika mahakama hii ya Afrika. Ninyi kama wanaharakati mnaathirika vipi?
Madhara ni makubwa ukizingatia kwamba mlango ambao tumekuwa tukiutumia sisi kama Watanzania, hasa pale inapotokea kwamba watu hatujaridhika na maamuzi ya Mahakama Kuu, tumekuwa tukikimbilia katika mahakama hii ambayo kwa faida ni kwamba iko hapa Tanzania. Kwa hiyo Watanzania wengi mmoja mmoja, lakini pia mashirika ya haki za binadamu tumekuwa tukienda kule baada ya kumaliza mchakato wa mahakama za ndani kwa lengo la kupata haki zaidi, na tumeona faida kubwa. Kwa mfano kesi ya Mtikila ni mojawapo ya mafanikio ya sisi kwenda katika mahakama hii.
Waziri wa Sheria na Katiba hapa nchini, Balozi Augustine Mahiga amenukuliwa na vyombo vya habari vya ndani akisema kwamba Tanzania imeamua kuondoa itifaki hii baada ya kugundua kwamba inakinzana na sheria za hapa nchini. Zaidi ya 40% ya kesi ambazo zilikuwa zikipelekwa katika mahakama hii zilikuwa zinahusu Tanzania. Na sasa shirika la Amnesty International linasema hatua ya Tanzania kuondoa itifaki hii katika mahakama hii inathibitisha shutuma ambazo Tanzania imekuwa ikipewa hivi karibuni kwamba misingi ya haki za binadamu nchini imeendelea kumomonyoka.
Ni Sammy Awami. Na je, baadhi ya wanasheria wanazungumzia vipi kuhusu hatua hii ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania? Nimezungumza na aliyekuwa rais wa chama cha wanasheria wa Tanganyika Law Society Fatma Karume aliyotutembelea mapema leo, na mwanzo nikitaka kujua kwa nini baadhi ya asasi za serikali zinalalamika pamoja na watu wa kawaida licha kwamba haijajitoa rasmi.
Wanalalamika kwa sababu Watanzania tuna haki ya kuipeleka serikali yetu mahakama ya Afrika directly, na asasi za serikali pia zina haki hiyo. Sasa Tanzania inataka kutunyang'anya hiyo haki kwa kujitoa kwenye hiyo itifaki, kujitoa kwenye article 5(3) ndogo ya protocol ya African Court. Kwa hivyo of course lazima tunalalamika kwa sababu ni tulikuwa na haki fulani, halafu sasa wanataka kutunyang'anya hizo haki ili tusiweze kuipeleka serikali mahakama ya Kiafrika directly.
Madai ya serikali ya Tanzania ni kwamba itifaki hiyo inapingana na sheria za Tanzania. Huoni ni hoja nzuri kabisa hiyo?
Zuhra, hoja inajengwa na facts. Huwezi kusema itifaki imepingana na sheria za Tanzania wakati husemi ni sheria gani itifaki hii imepingana nayo. Na ukisoma statement yao haiko clear kabisa, ni maneno tu, lakini hakuna facts kusema ni sheria gani hii itifaki inopingana. Waseme sheria gani ili sote tuelewe.
Hii mahakama ya Afrika ina nguvu kiasi gani?
Mahakama ya Afrika inatoa ushauri tu. Hukumu zake huwezi kukazia. Kwa hivyo ni mahakama ya ushauri inasema kama hivi, Tanzania hamfati taratibu, hamfati haki za binadamu zilizokuwa kwenye Banjul Treaty, na tunaomba tunakupeni ushauri mbadilishe sheria. Kwa hivyo tumefika stage sasa, serikali yetu haitaki hata kupewa ushauri. Kwanza wanataka kutunyang'anya haki zetu za kuwapeleka mahakama ya Kiafrika, na haitaki kusikiliza ushauri kutoka mahakama ya Afrika. Kwa hivyo ni jambo la kustaajabisha sana.
Ikiwa mahakama hiyo ya Afrika haiingilii mahakama za ndani, kwa nini unahisi Tanzania inataka kujitoa?
It's simple. In my view, haitaki ushauri. Haitaki ushauri kwa sababu ushauri sio lazima ukubali, lakini ni ushauri kwamba ukitaka kufata taratibu za treaty obligations zako under international law, sheria zako hazifati hizi taratibu. Kwa hivyo ni ushauri. Basi hata ushauri hawataki, alafu wanataka kutuchukulia haki zetu za kwenda mahakama ya Afrika iliyokuwa independent, kwa sababu lazima uelewe kitu kimoja. Mahakama ya Afrika ikikaa, wanahakikisha kama ni kesi dhidi ya Tanzania, wanahakikisha kwamba hakuna jaji kutoka Tanzania atakaa kwenye kesi hiyo. Hiyo ni muhimu sana. Kwa hivyo ni mahakama iliyokuwa kabisa independent, iliyokuwa huru.
Ni rais wa zamani wa chama cha wanasheria wa Tanganyika Law Society Fatma Karume. Hii ni BBC. Karibu tena katika Dira ya Dunia na moja kwa moja viwanjani na Beryl Wambani. Karibu Beryl.
Asante sana Zuhura. Tunaanza na kandanda ambapo mechi za ligi kuu ya England zitaendelea hii leo muda sio mrefu kutoka sasa, na moja ya timu ambazo zitashuka dimbani ni Crystal Palace watakaokuwa wenyeji wa Bournemouth. Mechi nyingine ni ile ya Manchester City dhidi ya Burnley. City wanashuka kukiwa na tofauti ya alama 11 kati yao na viongozi Liverpool. Pia kikosi chao cha mabeki kimedhoofika baada ya baadhi ya wachezaji kupata majeraha. Hata hivyo, kocha Pep Guardiola amesema hana mpango wa kununua wachezaji wapya.
Yeah, it is good that they believe it. That they believe it.
Lazima wawe na imani kuwa watashinda.
They have to believe and win tomorrow. That is the fact.
Hiyo ndio hali halisi.
You know, the situation that we are, we cannot think too much about the people that are in front.
Unafahamu tulipo. Hatutaki kufikiria nani yuko mbele yetu. Muhimu ni kuona namna tutakavyoshinda mechi zetu na kucheza kama tulivyocheza mechi iliyopita, tulivyocheza dhidi ya Newcastle.
So I think you have to think about what you have to do to win the games and play quite similar than we played the last game, especially last one.
Na tusalia katika kandanda, mshambuliaji kutoka Argentina Lionel Messi amepokea tuzo ya kuwa mchezaji bora wa kiume duniani Ballon d'Or kwa mara ya 6 sasa. Kwa taji hili tena kwa Messi inamaanisha mchezaji kutoka Ligi ya Uhispania La Liga ameshinda tuzo hii kwa miaka 11 sasa. Beki Virgil van Dijk ndiye alichukua nafasi ya pili huku Cristiano Ronaldo akikuwa nafasi ya tatu. Kwa upande wa wachezaji kutoka Afrika, Sadio Mane alikuwa katika nafasi ya 4 huku Mo Salah akikuwa nafasi ya 5 naye Riyad Mahrez akiwa katika nafasi ya 10. Tuzo ya kipa bora zaidi ilimwendea Alisson wa Liverpool huku beki Matthijs de Ligt ndiye alipokea tuzo ya mchezaji chipukizi bora. Kwa upande wa kinadada, winga wa Marekani Megan Rapinoe aliibuka kidedea baada ya kuisaidia nchi yake kushinda kombe la dunia. Ni hayo katika michezo, kwako Zuhura.
Shukran sana Beryl kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuende mambo ya elimu. Matokeo ya utafiti wa elimu wenye ushawishi mkubwa yametolewa leo yakilinganisha ustadi vijana wa miaka 15 duniani wa kusoma vitabu, sayansi na hisabati. Uchina, Singapore, Macau na Hong Kong yameibuka kuwa bora zaidi katika kusoma vitabu, lakini wakifuata ni Estonia, taifa dogo la Baltic. BBC imekwenda kutathmini kwa nini wanafanikiwa, kama anavyosimulia Esther Kahumbi.
Ni wakati wa kuingia darasani katika shule hii ya chekechea. Watoto wengi wanaanza hata kabla ya kutimia miaka 3. Japo shule rasmi huanza mtoto akiwa na umri wa miaka 7.
Ni muhimu sana kwa sababu masomo yanasonga kwa haraka sana. Pengine kuwauliza walimu maswali, kunyoosha mkono, kuwa na ujasiri. La muhimu sana ni yeye atayarishwe kwa mahusiano ya kijamii.
Siis sa saad kohe niimoodi, et rebitud tükkidest saad selle L-i kokku panna.
Walimu wanaongoza masomo katika shule zote za chekechea. Pengo kati ya matajiri na maskini Estonia ni kidogo mno, na hapa ndipo juhudi za kusawazisha zinaanzia.
Kui lihtne on teie meelest neid Rooma numbreid kirjutada?
Wanafunzi hawa wanasomeshwa somo la lugha ya Estonia. Ni sehemu ya mafanikio duniani. Vijana hapa wanafanya bora kuliko wale katika nchi zilizoendelea, Ujerumani, Ufaransa, Uingereza na hata Marekani.
Well, in today's world, you need to distinguish between fact and fiction.
Anayesimamia utafiti huu anasema wakati huu walilenga uwezo wao wa kusoma vitabu. Anahofu kuwa vijana hawana ustadi wanaohitaji.
For young people, the digital world has become the real world.
Kwa vijana, dunia ya kidijitali imekuwa ndio dunia yao.
We no longer know what is true, what is not. We have to navigate ambiguity, manage complexity.
Hatujui kilicho cha kweli na kisicho cha kweli.
Nchini Estonia, watoto wanapokea mafunzo kwa pamoja licha ya uwezo wao. Mwalimu mkuu anasema muhimu ni kumwamini mwalimu.
If you are teaching them by different level of ability, then you are segregating them.
Kama unawafunza watoto kulingana na uwezo wao, basi unawatenga, na katika dunia sasa hatutaki kuwatenga watu wowote.
And we don't want to segregate any people in the world while we are doing that in the schools.
Kwa nini tufanye hivyo shuleni? Hayo ni maoni yangu tu. Ndio sababu kuu Estonia imefanikiwa kiasi hiki.
That's my personal opinion. This is one of the main things why Estonia is successful.
Mafanikio ya mfumo wa elimu wa Estonia hauonekani kuwa na gharama yoyote ya kibinadamu. Wanapata mafunzo ya muziki katika kila shule hadi umri wa miaka 16. Vijana wanaripoti kuwa na viwango vya juu vya furaha ikilinganishwa na mataifa mengine. Esther Kahumbi, BBC.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa.
Mimi ni Beryl Wambani, kwa heri.
Mimi ni Zuhura Yunus kwa habari, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya natakieni nyote mlale unono.